Ndugu zangu, ndugu zangu, hey. Ndugu yetu wa damu katika muziki wa Bongo Flava ameuchokoza moto, moto wa kiongozi wa dini, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza tayari kiongozi wa dini ameshatangaza kusudio lake la kwenda mahakamani kama asipoombwa radhi. Kama unakumbuka, hivi karibuni Nay wa Mitego alichapisha mkeka kaka, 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 kaka. Mkeka wenye maelezo kwamba hana imani na baadhi ya viongozi wa dini, viongozi ambao wana background ya kutokea kwenye tasnia ya burudani comedy, Masanja Mkandamizaji pamoja na MC Pilipili, lakini pia alimtaja Prophet Daniel Shillah. Yeye ana background kwenye entertainment, lakini alimtaja kwamba ni tapeli. Sasa Prophet Daniel Shillah amenyanyua upanga juu, ametangaza nia kwamba anaenda mahakamani kama asipoombwa radhi hadharani. Hey, hey, hey. Jamani, jamani, sasa leo asubuhi nimefuatwa na wazee. Wazee wamenifuata, wameniomba kwamba niingilie kati katika sekeseke hili hapa, katika mgogoro huu, kabla mambo hayajawa mabaya, kwa sababu kule kanisani wasije wakasema kwamba wanafunga na kukesha, itakuwa balaa kwa ndugu yetu. Lakini pia nao upande wa huku ndugu yetu nayo inaweza ikamweka katika mazingira ambayo sio kwa kutofautiana na viongozi wa dini.
True Boy.
Yeah.
Poa poa, mambo vipi mzee baba?
Shwari vipi?
Poa, ndugu yako wa damu hapa anaitwa Soudy Brown.
Niambie Sudi.
Poa, vipi umetoka kumalizana na nini nini?
Na nini kivipi?
Nini si shemela ni kumalizana naye. Unajua
Mimi ndio naamka. Niambie Sudi, unasemaje?
asepoa bwana, kwanza nasikia umesaini bonge la dili ya album.
No. Dili ya album huwa anasaini dili ya album. Ah, sawa, mimi nataka kutoa album.
Asi nani dili ya distribution.
Unasaini dili ya kufanya distribution. Ukiwa unatoa album lazima ufanye usaini issue ya kudistribute na kampuni ili albamu yako iwafikie watu. So hicho ni kitu cha kawaida. Huwezi kutoa album ukasambaza mkononi wakati siku hizi kuna kampuni za kudistribute. So hivyo
Ila wewe sinasikia yani kitita kinene, mtamu yani.
hamna kitita wala nini bobu. Mimi nimesign na kampuni kwa ajili ya kudistribute albamu yangu. Sijasign mkataba ya watu wengine ambao wamesaini kwa ajili ya kuuza haki zao, no. Mimi nimesaini kwa ajili ya kudistribute albamu yangu, mapato yangu na kila kitu changu ndio kitakachofanya. Ukiona albamu imeuza vizuri, streams za kutosha, basi ujue kweli mmenisupport, nimpata hela. Lakini mimi sijafanya kama wengine kuchukua hela alafu na waachia album. No, kwangu ni tofauti kidogo. Mimi nimeamua kufanya deal ya distribution na kampuni, sijauza master yangu.
Ila mzee baba, usipoangalia mauzo ya albamu yako yote yataenda kwa nani? Kwa Prophet Shillah.
Ndo nani?
Ah, hujasikia nani Prophet Shillah ameenda mahakamani na anakutafuta huko na nani demand notice mpaka kwa maex wako, anasema ataifikisha.
Ah, okay, basi hongera yake. Amefanya nini mpaka ana?
So ulimbamiza ile juzi ile kwenye ule mkeka wako ulioweka Insta story ule uliposema kwamba kuhusiana na watumishi wa Mungu.
Ah, kumbe ni na yeye amejihisi humo.
Hivi yeye kumbe hayumo eh?
Sijui sasa kama na yeye ajihisi humo basi sawa, haina mbaya, nitaungana naye, haina shida.
Uliandika Shillah au ulimaanisha Shillah gani?
Sijui sasa, ndio maana nimekwambia kama amehisi na yeye yumo au kajipachika humo, sawa, haina shida, mbona hilo sio tatizo. Sisi tupo.
Na pale Free Nation haijaja barua yote ya mawakili.
Sijui, yani sijui, sina taarifa hiyo. Kama ningekuwa nayo ningekwambia. Sina hiyo taarifa.
Ah, basi hiyo demand notice inasambazwa na Discovery 4 nyumba kwa nyumba, yani wakisikia Tunei hapa na anapitaga hapa kwa kinyozi wako, watu wameacha. Free Nation imeachwa.
Kwa Skyna imeachwa, kwa Siwema imeachwa.
Sasa huo ni mchezo wa kuigiza brother, umeelewa? Huo ni mchezo wa kuigiza. Ukimtaka Nay utafika nyumbani kwake au utajua nini cha kufanya ili umpate. Kama unaanza kuzunguka, nadhani huo utakuwa ni mchezo wa kuigiza, au mtu kahisi labda ndio sehemu na yeye apate sehemu ya kuzungumziwa. Haya, aendelee kupambana mimi, lakini mi nipo, ninachokifanya nakifanya na sina hofu yoyote.
Na kwenye mimi maana nilikuwa nimekupigia ili kwa ajili ya kutafuta suluhu ili yani mambo yasifike mbali haya. Basi nitamfikishia ujumbe kwamba wewe haumfahamu yeye. Ila Shillah yule ambaye ulimmaanisha ni yupi sasa?
Sasa hiyo sio kazi yako bro, umeelewa? Hiyo sio yako.
Kazi yetu waandishi kufanya uchunguzi na kunyapia nyapia.
Wewe ni askari mpelelezi au?
Pale wewe uliandika kwamba nani Shillah sijui tapeli, ndio tuna
Sasa sijui wewe utakavyotafsiri ndio hivyo hivyo. Kama kuna mtu ataishi ni yeye aje anifuate, na kama anaishi nimemkosea, hatua za kisheria zipo, azifuate, kama ambavyo unasema huyo sijui nani amesema nini nini, wala hamna story nyingine. So wewe ukianza kunihoji sasa hivi utakuwa unataka kunichosha tu, na mimi sitaki kuchosha sasa hivi. Kwanza nimetoka kuamka.
sipati picha mashila wote Tanzania wakikufungulia kesi, bado Kenya hapo.
Kila mtu apambane na kile anachokiweza. Kama kuna mtu anahisi nimemsema yeye, basi afuate sheria kama inavyotakiwa kufuatwa.
Amesema asipoombwa radhi hadharani, tena sio Insta story, anataka kwenye feed ya kawaida, basi anaenda mahakamani.
Bro, mimi sipo kwa ajili ya kumfanyia mtu promotion. Mimi nimezungumza as the president. Rais wa kitaa akiongea ameongea. Masuala sijui ya kanisa karirudi kutake kufanya nini. Nimesikia na Shillah mwingine naye sijui Shillah sijui wawili tayari wameshafungua kesi sijui kalikuwa na karirudi. So hiyo vitu vya kawaida.
Album itakuwa inaitwaje?
Album jina bado, lakini Jumatatu tutakuwa na release ngoma mpya. Watu wangu wa mtaani, makamanda wangu, kaeni tayari. Rais anaachia ngoma mpya siku ya Jumatatu. Hii ni taarifa rasmi kabisa, haijafika popote pale kupitia kwenye umbea wa Soudy Brown. Basi sawa, Jumatatu tukutane pale, ngoma inaitwa Tumerogwa. Sio bure.
Exclusive.